Basi tumesikia Biblia gisi inaongea na tumeasuka na usomi ambao Mungu akamtuma Musa. Lakini huyu Musa ambaye Mungu alituma Musa kujua kuongea. Musa kalia mbele za Mungu akitafuta mwongeaji, ila hakupata mwongeaji, mpaka kiasi ambapo Mungu amesirika yeye mwenyewe akaambia Musa, eske bubu nani mwenye alimuumba? Kiziwi nani mwalimuumba? Kipofu nani mwalimuumba? Manake acha nikwambie jambo moja, unaweza kuwa ndani ya maisha lakini uko ndani ya kigugumizi na ujijue. Ni lazima upate mtu ambaye atatafsiria kigugumizi yako kwa nafasi yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 4 mstari wa 10 hadi 15, Mungu akati anamtuma Musa, Musa na akakia jikutana ajue ongea, akaambia Musa, Mungu, mbona mimi sijui kuongea? Manake mu maisha yako ukipataka mtu akutafsiriaka maneno yako, ujue kama pale na unaenda mbele. Waliokuwa na watu wa kuwasogeza mbele ndio wale ambao wanayoendelea mbele. Acha Mungu akupatie mtu wa kusogeza maono yako kuna nafasi yako. Ingawaje wao hujui, lakini ukipata mtu mwenye atafikisha maono yako mbele, ambaye atakusemea mbele ya watu, ujue na wewe unakuwa mtu. Musa akujua kuongea, lakini Aruni aliongea kwa niaba ya Musa na Farao akasikia. Manake niko natafuta kwambia uko na vision na lala parce hauna mtu wa kuiongelea, hauna mtu wa kuisogeza. Acha mtu wa Mungu akutumie Aruni ambaye atatafsiria maono uko nayo na ambaye atatafsiria yale ambayo unabeba. Bagaji ya huduma uko nayo aiendelee parce hauna mtu wa kukusogeza mbele. Nani wako atakusogeza mbele? Mama yangu. Nani yako ambaye atakusogeza mbele? Dada yangu. Nani wako ambaye atakusogeza mbele? Mtumishi wa Mungu. Acha Mungu akukutanishe na mtu ambaye atakufanya kuwa mtu. Hawezi kuwa mtu pasipo kukuwa na mtu ambaye atakufanya kuwa mtu. Ikiwa Adamu Mungu alimtumia msaidizi, ni pale ambapo Adamu alikuwa anza kulemewa na vitu vimoya, ndio pale ambapo Mungu alimtumia msaidizi. Acha na Mungu akutumie msaidizi ambaye atatafsiria ndoto zako.